Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Story inafuata.
Hivi karibuni Diamond Platnumz ameonekana akiperform kwenye moja ya show zake ambazo ameziperform hivi karibuni, na kwa show hiyo inaonekana ni ile show ya Barcelona kwa sababu hivi karibuni tumemwona akiperform show moja ya Ujerumani na nyingine huko Barcelona. Sasa katikati ya show yake alipokuwa akifanya hiyo show alivua viatu na kuwatupia mashabiki. Ni vitu ambavyo wasanii wengi duniani actually wanafanya. Yeye hawezi kuwa wa kwanza na hawezi kuwa wa mwisho, lakini taarifa zimekuwa kubwa zaidi baada ya vyombo mbalimbali kuripoti kwamba hicho kiatu kina thamani ya zaidi ya milioni 2 za Kitanzania, shilingi milioni 2, zaidi ya shilingi milioni 2 za Kitanzania ambayo ni almost dola 1,100 na kitu kama hicho. Kwa hiyo hiyo ndo limekuwa gumzo, na hicho kiatu msanii mwingine ambaye alionekana hivi karibuni amekivaa ni Harmonize, na hicho kiatu ni aina ya Balenciaga. Sasa basi unaweza ukajiuliza kwamba je, inaweza kawa ni gharama halisi ya hicho kiatu kama ambavyo watu wengi wanasema au kama vile ambavyo vyombo vingi vinaripoti. Kwa sababu mimi binafsi naweza nikaa nimejiuliza na nikarudi nyuma kulingana na hiyo gharama inayotajwa, kwa sababu hivi karibuni ama siku kadhaa zilizopita ama miezi kadhaa iliyopita Diamond Platnumz alipokuwa Dodoma, aliibiwa kofia na mmoja ya mashabiki zake wakati anaelekea kwenye shughuli yake huko Dodoma, na alihanya sana, na ile kofia ilikuwa inasemekana kwamba ina thamani kama ya 180,000 mpaka 200,000 na kitu, haifiki 300,000, lakini alipambana sana kuhakikisha kwamba ile kofia inapatikana. Sasa wewe fikiria kwamba kofia ya 300,000 ama 200,000 ama 180,000, msanii amepambana kuhakikisha kwamba inarudi mikononi mwake, amekasirika kabisa, anaonekana kwamba hajapendezwa na hicho kitu na alihakikisha kweli ile kofia inarudi, lakini kiatu cha milioni 2 hawezi kukirusha kwa mashabiki. So it doesn't make sense. Yani katika hali ya kawaida mimi nikijaribu kucompare ni why, yani why nikubaliane na hizo taarifa za kwamba hichi kiatu ni gharama sana, ni milioni 2 point something, wakati yeye kofia ya 200,000 ama 300,000 msanii alipambana, alikomaa na walinzi wake na mabodyguard wake kuhakikisha kwamba hiyo kofia inarudi, na ilirudi hiyo kofia. Sasa leo ametupa. Kwa hiyo sipingi kwamba kiatu kimerushwa, lakini napingana na hiyo gharama ya bei kwamba huenda sio gharama hiyo kama ambavyo inatajwa. Probably simaanishi kwamba inaweza kawa chini ya 200,000 au 180,000 ama chini ya 300,000, lakini haiwezi kuwa thamani hiyo kwenye akili ya kawaida tu au kwenye tafakari ya kawaida tu kwamba kama mtu ameweza kupagawa, kung'ang'ana, kuchukia, kukasirika kwa sababu kitu chake cha 200,000 ama cha 300,000 kinapotea na anang'ang'ana mpaka anahakikisha anakirudisha, leo ataweza kukitupa tu kitu cha thamani ya milioni 2? Kweli inawezekana hicho kitu? So you can see that it doesn't make sense.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.